Na mtazamaji, karibu na kwa hivi sasa nitakuweza kuzungumza na Robert Masai. Namuona pia ashavalia vazi la kiasili, manake leo ni ule utamaduni, sherehe za utamaduni na mila ya jamii ya Maa zimepamba moto. Naona wake kwa waume wamevaa mavazi, na ningependa Robert Masai lapende kwa dakika moja utafute mavazi ambayo hayaoani, yani yako tofauti, ili utuambie mbona huyu amevaa hili, tuelimishe tu, mbona hiki, mbona huyu avaa hiki, ili wale ambao wameingia nchini Kenya siku hii ya leo kama wale watu wa Madagascar wajifunze kabla tuwafunze mpira kesho ugani Kasarani.
Naam, Rashid, bila shaka kama ulivyosema ni kwamba tuko katika eneo la Magadi na leo ni siku ambapo jamii la eneo hili itakuwa inaonyesha mavazi, vyakula na kila aina ya tamaduni katika eneo hili. Na kama unavyoona nyuma yangu hapa kuna wanaume, kuna wanawake wamevalia mavazi aina tofauti tofauti. Kwa mfano huyu jamaa hako hapa hivi, anaweza karibia tu hapa hivi kidogo, amevalia mavazi ya kitamaduni kabisa, na wengine pia wamevalia mavazi, kina mama pia wamevalia ushanga. Ndio hali ama ndio namna inashuhudiwa sana katika kaunti ya Kajiado, kuanzia eneo hili hadi kule Loitoktok. Lakini sasa nitazungumza tu na hawa wananchi wa hapa tuseme na wao labda leo wametuandalia nini na ni kwa nini labda vazi hili linakaa hivi. Karibu sana hapa hivi, labda tutaanza na mama, kuja tu hapa hivi karibu, tueleze labda umevaa mavazi ya aina gani. Mwambie tu msikilizaji, mtazamaji, ni mavazi ya aina gani ndio umevalia leo.
Mimi naitwa Janet Mokoi, nimetoka ward ya Magadi, kutoka Orkeri sub location, Magadi location. Kwa leo tumewaandalia mambo ya cultural, na hivi sasa venye nimevalia maridadi ya wanawake wenye wameolewa na wenye wamekuwa wakifanya kazi na wanaume wao, wakiimba kitamaduni, wimbo za kufurahisha, kuwatumbuiza wanawake wao, wanawake, wanaume na pia watoto wao na pia mifugo yao. Kwa hivyo sasa tuko tayari kuandalia mambo mazuri ya Kimasai.
Labda yule hajaolewa anavaa vipi?
Hata yeye anaweza vaa tu vipi, lakini venye mnaniona hii mavazi kama hii ni ya mama mwenye ameolewa. Kuna ingine ya mama msichana mwenye hajaolewa, lakini anavalishwa wakati wa harusi, anavalishwa hivi kabisa kila kitu yenye nimevaa.
Haya, asante sana. Labda wacha tupate huyu kijana hapa hivi, tueleze umevaa hii ni gani na inavaliwa lini, wapi? Majina.
Okay. Kwa majina naitwa Anthony. Mimi jinsi nilivyovaa huvaliwa, ukiona hii nilivyovaa hapa usoni, tunavaa wakati tunapoenda urani, tunapoenda kuwinda wanyama kule. So nimedress kama mrani mwenyewe kamili. Yes.
Labda ni mnyama gani, labda ndio manyoya yake haya?
Huyu manyoya yake ni ya mbuni, alafu ngozi pia tunaweza sema ni ya simba, alafu tuna decorate pia, ni vile haijamalizika, tuna decorate na ushanga inakuwa kamili.
Okay, asante sana. Tupate pia mwingine hapa amevalia sasa zile mavazi rasmi za sherehe za Kimasai. Labda tueleze tu inavaliwa lini, namna gani?
Asante sana, asante sana Robert Masai. Mimi naitwa Josephat Sarara. Ukituona hapa leo, tuko hapa kwa sababu ya culture yetu. Tutategemea vitu mingi kuona hapa hivi, labda tu nitaje some of them kama vitu kama cultural chants tutakuwa nazo hapa, tutakuwa na cultural dances, tutakuwa na hizo vitu zote. Kwa Kimasai tunaita ewoko cultural dance, tutakuwa na nini, tutakuwa na vitu kama cultural modern cultural dances zile za siku hizi, vile vijana wa siku hizi wanaimba kwa kujaribu kublend tradition na modernity, hiyo pia tutakuwa nayo leo hapa. Ukituona watu wetu vile wamejipanga, tuko tayari kuonyesha hii yangu inavaliwa wakati saa zile mtu amesha kuwa moran, saa zile kuna zile nywele, akiweza atolewa hizo nywele, sasa si moran, atakuwa tu kama ameanza kuwa mzee mzee kidogo. So mimi nimevaa saa hizi sasa vile mtu ameanza kuwa mzee after sasa urani.
Haya, ukisalia hapo hapo mzee, njoo kidogo tu hapa hivi. Naona mavazi haya ni ya blue na huyu amevalia red. Labda tofauti iko wapi?
Asi Kimaasai taa nairo tenkaraki.
Basi wacha huyu atueleze tofauti ni gani? Labda mavazi ya blue, nyekundu.
Sasa hii vile mzee amevaa, hii ni ya wazee.
Hii sasa ukiona yeye sasa ni elders, ni elders, huyu ni elder na hii yangu sasa ni ya urani. Ni wale sasa ile mtu ametoka urani ameanza kuwa mzee kidogo, mdogo, mzee mdogo kidogo. Mimi sasa hii ndio yangu sasa. Lakini yake hii ni ya wazee sasa. Ukiona vile amejiweka hii sasa ni ya wazee, ni elder.
Tukimalizia tupate huyu binti hapa karibu tu hapa hivi, alafu tueleze tukimalizia tu labda leo ni siku gani na ni kwa nini labda tumeandaa hafla hii katika eneo hili la Magadi.
Yes, kwa majina naitwa Purity Naisoi Lesinko, nafanya na shirika la Soil for the Future Africa. Tuko hapa siku ya leo Magadi kusherehekea cultural event yenye tunakuja kushowcase watoto wetu hapa wamekuja kuonyesha talente zao, na kama kampuni tunatumia hii njia ku create awareness about a carbon project, and we welcome you all and feel happy, and wherever you are, tune in and see I will be live on Likash TV, My NFM, and karibuni wote.
Haya, naam, asante sana. Nafikiri Rashid, kama ulivyoona wakati wageni wanajiandaa kutua jijini Nairobi kwa ajili ya mchuano wa kesho kati ya Madagascar na Kenya, basi Kenya mara nyingi tunakuwa hivi hususan kwenye masuala ya kitalii. Kwa hivyo ni swala ambalo tutakuwa tunafuatilia tuweze kuzuru vibanda mbalimbali kuweza kujionea, alafu baadaye tutasema zaidi. Kutoka hapa Magadi, Rashid, sina la ziada, narejesha kwako.
Na shukran sana Robert Masai, tumeweza kupata elimu na najua kwamba baadaye tutaweza kupata muda mzuri ili watusimulie mengi kuhusiana na sisi kuweza kujifunza, maanake limekuwa ni vazi ambalo lina mvuto, ni vazi watu wanalitumia kuweza ama kuuza utaifa wetu wanapokuwa katika nchi jirani, lakini vyema watu wajue tofauti ya mavazi haya, ni kwa nini mtu anavaa hiki, kwa nini avai hiki. Ni muhimu elimu haina mwisho. Kwa hiyo baadaye nitakuwa na kupa nafasi tena Robert Masai kwa faida ya watazamaji, watu waelimishwe kwa kile ambacho watu wanavaa, na maanake unaenda.